Karibu Tuzo Online.
Tano mimi sijaona Mzamiru amefanya kazi. Umeona bana? Yaani ni kitu ambacho kwa kweli viongozi wao na benchi la ufundi leo haijatutendea haki kabisa.
Lakini Simba ina kikosi kipana, unalalamika kutolewa kwa Che Malone peke yake inaweza kawa shida nyewe kushindwa kupata alama tatu.
Na kwa hivi hebu tazama kwanza, baada ya kutoka Che Malone mpira tumeutafutaje sisi? Yaani tumechezewa mpira mpaka anarusha goli baada ya kutoka Che Malone. Yaani hakuna alichokifanya kocha baada ya kumtoa Che Malone. Unajua Saido hayuko mchezoni. Mzamiru Yassin pia hayuko mchezoni. Watoe hao watu mapema. Sisi tunategemea watu wanatoka mapema hawa. Wanakuja kutolewa watu ambao sio kabisa. Yaani kwa kweli leo umetuma roho sana sisi kama wana Simba. Sisi tunaacha shughuli zetu tunakuja kuisupport Simba yetu, lakini hakuna kinachofanyika. Sijui viongozi hawaoni, sio wamefumba macho. Hivyo wanatutakia nini sisi kama mashabiki? Wanatutaka nini hawa viongozi wetu? Wanatutaka kitu gani sisi?
Sako, unahisi kwa kikosi chenu leo kilivyoweza kupangwa, na baadhi ya wachezaji wameweza kuanzia nje leo hii, unahisi ndio imeweza kupelekea matokeo ya leo kwa hivi?
Yaani kila kitu kinachoonekana leo, wale wachezaji ambao tunajua kwa quality player wameanzia nje, ndio masababisho leo tunakuja kutoa suluhu nyumbani. Kweli sisi wa kutoa suluhu nyumbani, hapa nyumbani tutoe suluhu, na hawa tulikuwa tunatakiwa tuwapige nje ndani, lakini mimi sielewi hawa viongozi wetu na benchi la ufundi kweli, huyu kweli ni kocha wa magolikipa, mimi simwamini kabisa mpaka kuanzia leo.
Unaona matumaini ya kwenda robo finali au nusu finali kama ilivyo malengo yenu?
Huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa hali hii, huwezi kwenda mahali.
Ah bwana.
Huwezi kwenda mahali popote ndugu waandishi, nawaambieni. Hivi wewe hivi utaenda mahali kwa timu nzito namna hii kama imebeba mawe miguuni bwana?
Lakini nyinyi wazoefu huku mnasema.
Sisi ni wazoefu lakini sio kwa hivi. Hii timu yetu yani hamna kitu chochote.
Ah?
Hii nembo ya Simba ndio nzoefu, lakini sio wachezaji. Nini kifanyike bwana? Mimi nasema cha kwa yani haraka na mapema kocha mkuu aje hapa asawazishe haya maswala, na kocha mkuu akitaka wachezaji, viongozi wampe wachezaji anaotaka kocha mkuu.
Lakini wanasema kwamba ni kama vile mmebadilisha wigi kichwa kile kile, kuleta kocha mpya inaweza isiwe tiba kwa Simba.
Ndio nasema hivi, dirisha dogo linakuja wasajili, hakuna wachezaji. Saido kashazeeka. Kuna wachezaji wengine watakuwa katwe panga waondoke kabisa, kwa sababu tayari hawana msaada na timu. Yaani mtu ambao anajituma kwenye timu ni Kibu Denis peke yake ndio anayojituma kwenye timu. Timu ya Simba anayojituma ni Kibu, wachezaji wawili. Wenzetu angalia Yanga. Hawa ASEC Mimosas wangekutana na Yanga hawa wangefungwa hata goli 4 au 3. ASEC wangefungwa, sio Simba. Simba ni ile kipindio, sio sasa hivi. Mimi nasema kwamba sasa hivi hamna timu ya Simba. Kama vipi sisi washabiki hatutakuja uwanjani.
Kwa hiyo Simba sasa hivi Saku ni kama jina tu limebaki.
Limebaki jina tu, hakuna wachezaji pale. Hakuna wachezaji ambao wanajituma, useme kwamba mchezaji anajituma kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hamna kitu chochote. Mimi nasema kwamba hatutakuja uwanjani, viongozi mkae mkijua. Tutasusa kwa sababu hakuna wanachotufaidisha. Sisi tunalipa kiingilio, tunalipa jezi zetu, lakini bado nyinyi mna viongozi wanaangalia tu swala kama hili. Wajibisha wachezaji kama hawafanyi vizuri, wajibishe tu, kwani nini bana? Wachezaji wengi hawajajituma. Aliyojituma nakwambia ni watu wawili, watu Che Malone na Kibu Denis ndio wamejituma, na kule nyuma labda Inonga pamoja na nani na Kennedy Juma, hao ndio wamejituma. Hao wengine ovyo kabisa, hamna kitu chochote.
Saku, neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba.
Neno la mwisho mimi nasema hivi, viongozi wa Simba tathmini, hatutaingia uwanjani, wataingia wenyewe.
Lakini mlisema hii ndio michuano yenu mikubwa, ndio nyie ndio wenyewe ndio wakubwa kwenye michuano hii.
Tulisema sisi ndio wakubwa, lakini kwa mwenendo unaoenda huu hatuwezi kutoboa popote blaza, hatuwezi kufika mahali. Robo finali yenyewe tutaitafuta wapi? Tulitegemea timu kama hii ije tuje tuifunge nje ndani, lakini mpira huu wa kufunga nje ndani tutafunga ASEC Mimosas nje ndani.
Sasa wewe unavyodhania tatizo liko wapi?
Tatizo liko kwa wachezaji, hakuna wachezaji wanaojituma bana, hamna wachezaji wanaojituma.
Nani ajitume unavyomuona wewe?
Wakina Saido Mzamiru Yassin leo hawakuwa kwenye mchezo kabisa. Nakwambia waliojituma wachezaji ni wawili tu ama watatu mpaka wanne. Hao wengine wote bogus kabisa.
Mara kwanza mlisema kwamba viongozi ndio tatizo, lakini sasa hivi ni wachezaji ndio tatizo.
Viongozi si wanaona swala. Viongozi wanaona swala, wachezaji hawachezi kwenye mfumo. Shida ni nini? Watuambie shida ni nini? Hakuna kiongozi yoyote anaotoka hadharani atuambie, aite hata waandishi wa habari aseme kwamba bwana tumeteleza hapa na pale. La, hamna. Wanatuangalia tu sisi kama manyani bwana.
Wewe unavyoona mechi inayofuata na ASEC Mimosas, mkienda nyumbani kwao Ivory Coast, mnaweza mkatoboa kweli?
Kama mpira utatobolea wapi brother? Huwezi kutoboa. Mimi nasema hivi, hatutatoboa. Huo mwisho wetu, hatuwezi kuingia robo finali.
Wanatakiwa watuonee huruma sisi. Watu wamekasirika, wajaja uwanjani. Sisi tumejitolea, tumekuja uwanjani.
Tunalipa hela zetu bwana.
Tunachosema timu yetu lazima tukubali kwanza moja. Timu ampe Babla, uongozi uvunjwe, aanze kukaa Babla juu. Kuna wachezaji hapa Simba sio hawataki kucheza Simba, sio level yao.
Sasa
Sio level.
Kwa sababu ngoja nisikiliza kiongozi, kuna wakina Tegete wanacheza mabonanza, tunacheza nao wakina Tegete, wakina Ngasa, kuna watu wamecheza nao hapa kwenye timu yetu hapo mpaka leo. Uwezo umeshuka, tunang'ang'ania tu. Alafu bado tunang'ang'ania, kuna wachezaji wetu wa kucheza klabu bingwa. Kweli kuna wachezaji wa Simba kucheza
Hakuna wachezaji wa kucheza klabu bingwa.
kama unasema timu apewe Babla, unadhani kiongozi gani hafai?
Hatutaki kutaja watu, uongozi uliokuwa juu haufai.
Haufai wote, wote hatutaki.
Kwa sababu maumivu kama sasa hivi wamemwachia timu Ahmed Ally. Maumivu tupate wote, wajitokeze mbele waongee.
Ahmed Ally.
Hawaongee, Ahmed Ally anatuhamasisha tu. Njoni uwanjani, njoni uwanjani.
Jamani, sisi tunasema hivi, tuko pamoja na Ahmed Ally, sio viongozi wengine. Hao viongozi wengine watuache, watuache.
Lakini Ahmed Ally naye tutamchoka kutuomba kuja uwanjani kwa hii anayotufanyia hii.
Benchi zima. Ile benchi litoka.
Haiwezekani.
Tunateseka bana.
Sababu sisi tunaopata mateso ni sisi. Brother, tunatoa shilingi 30,000 zetu tunaingia kiingilio.
Sisi hii ndio todi uwanjani.
Watuonee huruma. Tunatoa pesa zetu watuonee huruma.
Lakini hiki ni kipindi cha mpito tu.
Sawa, ni kipindi cha mpito. Sisi zimetoka jezi tunanunua jezi. Tunaingia kiingilio 30,000. Bado tu watu wanatuzingua zingua nini babu?
Sasa Yanga alikaa kipindi cha mpito miaka 4, si ndio? Misimu 4. Lakini wakati wamekaa kipindi cha mpito kuna kitu wanakitengeneza tunakiona, wanaenda. Sisi hakionekani. Sijui unaelewa. Sisi kuhusu usajili tulikuwa tunaongea zile thank you zilipokuwa zinatoka, kuna wachezaji tulikuwa tunaomba wapate thank you.
Lakini kuna kocha mpya amekuja bwana, mambo yatabadilika.
Sisi kocha mpya si ndio tutakuwa kwanza kumfukuza. Kwa kikosi hichi, kocha anafanya nini kikosi kama hichi? Wewe ndio ungekuwa kocha.
Atafanya nini kocha?
Kikosi hichi unafanya nini wewe kocha?
We ndio unapewa kikosi hichi.
Lakini yule kocha ameshinda na ubingwa wa Confederation na Super Cup bwana.
Semaje? Kocha wachezaji hana sasa.
Sawa, hatukatai, hamna wachezaji.
Wachezaji sasa kocha kaja.
Wachezaji brother hamna.
Hamna. Sasa hao kocha anafanya nini?
Kocha hatumlete, hata ulete Guardiola kutoka hawezi.
Hawezi, hamna. Alafu mimi na wasiwasi kuna wachezaji wanampa labda hela kocha kwa sababu kuna wachezaji hapo walikuwa wanatakiwa wafanywe hesabu kila siku wanamaliza dakika 90.
Wachezaji hatuna, wachezaji wameshazeeka. Hivi niambie wewe Said, hivi Saido kumaliza dakika 90 kweli?
Na uwezo umeisha.
Mzamiru Yassin kumaliza dakika 90. Kwa muda wote ule Mzamiru alikuwa ameshachoka mapema tu. Alikuwa anatakiwa kufanyiwa hesabu mapema kabisa, Mzamiru kachoka, mapema kabisa Saido kachoka. Unawang'ang'ania wa nini? Baba zako hao, watoto wako hao wa nyumbani.
Sasa wewe unadhani Simba ifanye nini ili iweze kufikia kile ambacho mnakitaka?
Waache tu bwana. Vunja uongozi wote.
Timu Babla tuanze naye Babla, tunamtaka Babla.
Vunja uongozi wote. Vunja uongozi wote.
Manake ukisema mnamtaka Babla,
Arudi Babla kwenye uongozi, arudi Babla.
Arudi Babla.
mkisema mnamtaka Babla kuna watu amuwataki.
Ndio,
Wakina nani amuwataki?
Ndio, tunamtaka Babla arudi.
ndio, ndio.
Wakina nani hao
Babla arudi.
Tunamtaka Babla.
amuwataki?
Nakwambia kuna wapigaji wapo pale, wapigaji.
Wapigaji waondoke Simba, arudi Babla. Kwa sababu Babla wamemtoa kifitina. Babla ndio alikuwa anatupeleka pazuri.
Lakini Babla alikuwa na nafasi yake na nafasi yake inakaimiwa na mtu sasa hivi.
Nachosema Babla ndio alikuwa anatupeleka Simba pazuri.
Sawa.
Amumtaki nani sasa aondoke?
Nakwambia kuna viongozi hatuwataji majina, tumeshaimba sana. Tumeshalia sana mechi za mwisho ambao tumetoa suluhu na tumefungwa na Yanga. Tumelia sana viongozi watoke na watoke kweli.
Nyie mnadhani Babla akirudi ndo mambo
Hatutaona.
Imani yetu imebaki kwa
Imani
yatakwenda sawa?
Babla basi.
yetu imebaki kwa Babla.
Basi imebaki kwa Babla peke yake.
Imani imebaki kwa Babla peke yake.
Wachezaji hamna.
Samani kidogo, nataka nizungumze kidogo. Mimi nasema hivi kwa